Na mtazamaji wa Njoro TV, hapa ni katika viwanja vya Majengo Moshi ama manispaa ya Moshi. Mtanange wa TANESCO dhidi ya Tanzania Navy umemalizika na TANESCO kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kumbuka ni fainali za kombe la ligi ya mabingwa wa mikoa hatua ya 8 bora. Kwa unaweza ukaona ni ushindi mnono kiasi gani. Sasa tuko na coach, atajitambulisha jina lake na atatuambia mtazamo wake juu ya mechi hii na pengine kipi ambacho kimepelekea ushindi huu mnono kabisa. Coach, habari zako?
Salama kabisa.
Hongera sana kwa ushindi mnono.
Shukrani mkuu.
Tukumbushe jina.
Naitwa Jamal Adrus Abdallah, ni assistant coach wa TANESCO FC. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu, na tunashukuru wachezaji wetu wamefuata maelekezo ya mwalimu na jitihada zao zimeonekana na tumewawini wapinzani wetu.
Ushindi huu kwenu unakuwa na tafasiri gani sasa kama benchi la ufundi?
Kwetu sisi mechi imeshaisha, tafsiri yake kwamba tukajipange tuangalie mechi inayokuja. Tulichokipata tukilinde.
Matumaini ya wana Kilimanjaro na Kaskazini kwa ujumla ni kuiona TANESCO FC ikipata nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Mipango hii inaenda sambamba kiasi gani na ndoto za wana Kilimanjaro?
Team management imejipanga vizuri, wachezaji wamejipanga. Lengo letu sisi sio kufika hapa, ni kufika mbali zaidi ya hapa, na tunawaahidi wana Kilimanjaro na Watanzania watupokee na tunawaahidi makubwa zaidi.
Nikushukuru sana coach.
Shukrani.
Naam, huyu ni coach msaidizi wa timu ya TANESCO. Lakini nimekutana na semaji bana, semaji la mabingwa. Bana vipi bana?
Poa, mambo vipi?
Hebu nikumbushe jina lako kaka.
Bana, mimi naitwa Eric Daniel Njoyo. Ni msemaji au semaji la mkoa hapa wa TANESCO FC Kilimanjaro.
Eric, mlianza na matumaini makubwa sana na imedhihirika leo katika mchezo wenu wa kwanza kabisa mbele ya mashabiki wenu mnapata ushindi mnono kwelikweli. Hii kwenu inawapa nguvu kiasi gani?
Bana, inatupa nguvu kwa sababu ndio mwanzo na imekuwa ni mechi yetu ya kwanza. Tunamshukuru Mungu, matokeo tuliyopata ni mazuri. I mean, inatupa chachu ya kuendelea kupambana kwa mechi inayofuatia, na hasa ukizingatia mechi zetu ziko back to back, kwa maana tarehe 27 na mchezo ambayo na timu pia ngumu ambayo ni timu pia imepata ushindi leo, timu ya Kiluvya ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kwa ushindi huu, unatupa chachu sasa kupambana zaidi ili tukutane kwenye pichi basi boli itembee, kwa sababu sisi ni wazee wa pira ni connect. Kwa hiyo tutalitembeza mpira kama walivyoona leo, vijana wangu walikuwa vizuri, kulikuwa na mistake ndogo ndogo, lakini naamini game inayofuatia basi mambo yatakuwa burudani.
Idadi ya watazamaji katika mtanange wenu ukilinganisha na namna ambavyo watu wa Moshi wanapenda mpira kidogo imekuwa tofauti. Labda pengine jitihada gani sasa mtafanya kuhakikisha angalau mchezo mwingine unaofuata angalau basi papendeze kwelikweli uwanjani hapo?
Mimi kwa kutumia media hii ya Njoro TV ni waombe wakazi wa Moshi pamoja na kanda ya kaskazini yote, Tanga, Manyara, wajitokeze kwa sababu haya mashindano ni mashindano makubwa ambayo yanataka yapaishe timu. Target yetu ni kufikia ligi daraja la pili, lakini pia mbali kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe support wana Kilimanjaro wote. Hii timu tumeshaleta kwao, ni ya kwao, sio TANESCO peke yake. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze mechi inayofuatia. Basi waje, tunawaahidi ushindi mnono. Sisi ni wazee wa pira ni connect. Tunatoa burudani na hatuna mbambamba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi. Watu wa Njoro support yao nawashukuru sana, niliwaona. Watu wa Majengo niwaombe tena na wengine basi yuko Soweto na kwingine kote basi wajitokeze ili kuweza kuianikiza ushindi.
Nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Naam, mtazamaji wa Njoro TV, huyu aliotoka kuzungumza ni msemaji wa timu ya TANESCO Kilimanjaro ambayo inashiriki mashindano haya ya ligi ya mabingwa wa mikoa, na hii ni hatua ya 8 bora na wameanza vizuri kwelikweli kwa ushindi mnono wa mabao 3-1. Tarehe 27 pia watakuwa wanacheza na Navy, ni timu nyingine pia ya jeshi. Mchezo utakuwa mzuri sana, kikubwa ni watu wajitokeze sasa kusupport hizi jitihada ambazo wameanza nazo. Yes.